Kwanza Yohana sura ya 3 nasoma mstari wa 6 hata ule wa 9. Biblia inasema, kila akaae ndani yake hatendi dhambi, kila atendaye dhambi hakumwona yeye wala hakumtambua. Na maajabu. Hallelujah. It is another day of signs and wonders. Neno la Mungu linasema yeye Bwana alithibitisha kazi ya mitume wake kwa ishara na maajabu. Iko hivyo hata leo. Asubuhi hii ya leo ninaomba tuendelee na somo ambalo tumeanza Jumatano iliyopita, Jumatano ya wiki hii, na tulikuwa tunajifunza kuhusu utakatifu. Tulianza kujifunza maisha ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama ni mtakatifu nyosha mkono. Tunaanza mafundisho yetu namna hiyo. Kwa hivi kama umenyosha wakati sio mtakatifu, huko ndiko kutokuwa mtakatifu. Nami naomba tufungue kitabu cha Walawi. Umefika hapo 19, Walawi 19. Kwa sasa naomba ongezima feni hiyo. Biblia inasema katika mstari ule wa pili. Naam, acha nianze mstari wa kwanza. Bwana akanena na Musa akamwambia, nena na mkutano wote wa wana wa Israeli uwaambie, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Haleluya. Na watu wengi wanaweza wakasema hii ni agano la kale, lakini Petro akapewa neno hilo hilo na Bwana katika Petro wa kwanza 1:15-16. Haleluya. Na Biblia inasema kama yeye aliyetuita Mungu aliye hai alivyo mtakatifu, nasi imetupasa kuwa watakatifu katika mwenendo wote. Haleluya. Maana imeandikwa mtakuwa watakatifu. Kwa hivyo Petro alikuwa akichukua maneno ambayo Mungu aliweka ndani ya kinywa cha Musa kwa wana wa Israeli. Kwa hali ya kawaida tukiongelea utakatifu tunaongelea kitu so pure, kitu ambacho hakina doa. Kwa hivi kama ni rangi, ni rangi nyeupe. Ni rahisi sana kukiona kitu ikiwa background yake ni nyeupe ama kimewekwa katikati ya kitu cheupe. Utakatifu wa Mungu hauwezi kuelezewa kwa macho ya nyama. Hakuna kitu chochote kinachoweza kuuelezea. Tuliona Jumatano ya kwamba pamoja na kwamba Biblia inasema Tuwe watakatifu kwa sababu Mungu wetu ni mtakatifu. Bado sifa hii ya Mungu hatuwezi tukaichukua kwa 100%. Kama ambavyo Mungu ni pendo, nasi hatupendani. Tunachagua watu wa kuwapenda. Upendo wetu una mwisho. Mwaka mmoja, miaka miwili, yule ambaye alikuwa rafiki sio rafiki. Haiko hivyo kwa Mungu. Kama ambavyo Bwana ana sifa ya umoja, tunaweza tukawa wamoja kwa kipindi kifupi, baadaye tukafarakana. Na ndivyo ilivyo utakatifu wa Mungu. Biblia inaongelea ikimwita Mungu mtakatifu kwa maana ya wale wanaoishi mbinguni, wazee 24, wenye uhai wanne, malaika, mara mbili tu katika Ufunuo 4:8 na katika Isaya 6:3. Na wao wanapomwangalia Mungu, Biblia inasema wanainama na kuinuka na wanatamka mara tatu, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Ni Mungu aliye kwako, aliyoko na ajaye. Ni Mungu muumba miisho ya dunia. Haleluya. Na tuliona kuwa sio wote waliookoka ni watakatifu. Unaweza ukawa umeokoka lakini wewe si mtakatifu, kwa sababu wokovu ni kitu endelevu, ni hatua. Unampokea Yesu Kristo leo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unazaliwa upya, lakini hayo yanafanyika katika roho. Roho yako ndio inayozaliwa upya. Mwili wako hauzaliwi upya. Nafsi yako haizaliwi upya. Roho ndiyo inayozaliwa upya. Baada ya roho kuzaliwa upya, tendo la kuokoka lazima kuwe na mwendelezo ambao utafanya nafsi na mwili wako visitende dhambi. Kwa hivi kuokoka humfanya mtu awe mtakatifu ikiwa atafanya baadhi ya mambo katika maisha yake ya wokovu. Kwa hivyo usishangae mtu anasema nimeokoka na mpenda Yesu, alafu ni mwongo. Nimeokoka nampenda Yesu, lakini ana fitina. Mwanadamu ni roho, anayo nafsi na anaishi katika mwili. Biblia inaposema roho iradhi lakini mwili ni dhaifu, ni kwa sababu kinachotenda kazi, kinachouambia mwili fanya hiki, kinachouambia mwili tamani hiki, taka hiki, sio roho, ni nafsi. Ndani ya nafsi ndio kuna akili, ndani ya nafsi ndio kuna moyo, ndani ya nafsi ndio kuna hisia, na ndani ya nafsi ndio kuna utashi. Haleluya. Na ndio maana Biblia inatumia neno utakaso. Kwa hivyo unaweza ukawa umeokoka lakini haujatakaswa. Yesu akamwambia, Baba, watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa hivi nafsi zetu zinapaswa kutakaswa. Jinsi unavyofikiri, ulivyokuwa ukifikiri wakati ni mdhambi haujaokoka, kunaondolewa na neno la Bwana. Jinsi ulivyokuwa unatenda kabla haujaokoka kunaondolewa kwa kufunga na kuomba. Kwa sababu ikiwa akili, ikiwa nafsi katika moyo wako Imejaa matendo ya mwili. Hayo lazima yaondolewe. Tunapomkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu siku hiyo, sio kwamba na tamaa ya uzinzi inaondoka, tamaa ya kuvuta sigara inaondoka. Hapana. Oh, haleluya. Kwa hivyo watu wengi tuko kanisani lakini si watakatifu. Na kama si watakatifu hatuwezi kumwona Mungu. Ndio maana Biblia inasema siku moja Yesu atasema sikukujua. Sema hapana, mimi pale Boko pale wananijua mimi, bila mimi sifa ilikuwa haimbiki. Mimi ndio nilikuwa nafanya 1 2 3. Nasema sawa, hayo yote uliyafanya, lakini huwezi kuishi na mimi. Kwa nini Biblia inasema hakuna aliyewahi kumwona Mungu hivi akaishi? Ni kwa sababu ya utakatifu wake, mng'ao wake. So pure. Akamwambia Musa, pamoja na yote uliyofanya huwezi kuniona. Utakaa kwenye pango, utakaa kwenye jiwe, sehemu ndogo tu itaachwa wazi, halafu nitapita, na nikishapita hautaniona wakati nimepita kwenye pango. Ni nyuma yangu, nyuma ndio utafanyaje? Unaweza ukaangalia nikishapita. Dhambi inatufanya tusiwe watakatifu. Kwa hivyo kama ni si mtakatifu huwezi kuishi na Bwana. Haleluya. Tukawa tunachekeshana Jumatano iliyopita, na nadhani na jana, sema jana tulikuwa hatuna ibada. Kasema hivi kama lakini leo kuna mechi nyingine, hivi kama Simba inacheza na Casablanca, unaingia kanisani ama unaenda nani? Kama Yanga inacheza na TP Mazembe, utabaki kwenye ibada ya nje au utaenda kuangalia nani? Haleluya. Kawaambia ukiona kuna mechi ya mpira na kuna ibada, afu ukaenda kwenye mechi ya mpira bado. Tukachekeshana tukasema ikiwa umekaa kwenye television nyumbani, ukafungua stesheni fulani, ukaona nyimbo moja safi, wanawake wanacheza wananingua hivi, je, unabaki hapo kwa sekunde 2 au unakaa mpaka unalala hapo hapo? Ukiona unaendelea tu zaidi ya dakika 5 ukiangalia hiyo television au ukisikia huo muziki, bado. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nami sasa naomba tuangalie kanisa la Korinto, alafu tutasonga mbele. Wakorinto wa kwanza. Hili ni kanisa na Paulo analiandikia. Wakorinto wa kwanza sura ile ya kwanza tu. Mtu mmoja asome mstari wa 10 na wa 11. Haleluya. Halafu mtu mwingine afungue Wakorinto hiyo hiyo ya kwanza sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 8. Kwa hivyo mmoja anayesoma Wakorinto wa kwanza 1:10 na 11, na mwingine afungue Wakorinto wa kwanza sura ya 6, soma mstari wa 6 mpaka wa 8. Biblia inasema
Neno la Mungu linasema Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza 10, anasema basi ndugu zangu nawasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nyote mnene mamoja, wala pasiwe kwenu faraka, bali muhitimu katika nia moja na shauri moja. Kwa maana ndugu zangu, nimearifiwa habari zenu na wale walio wa nyumbani mwa Kloe, ya kwamba iko fitina kwenu.
Chloe. Haleluya. Sikia, hili neno la Mungu lililovuviwa katika moyo wa mtume Paulo.
Sasa anaandika kwa kanisa. Haandikii watu ambao hawajaokoka. Analiandikia nini? Kanisa. Yeye ndiye aliyehubiri Injili na yeye ndiye aliyelipanda hilo kanisa. Unajua Paulo ndio Mkristo mkubwa, the greatest Christian ever lived. Yaani baada ya kanisa kuanza, mtu anayeitwa Mkristo mwenye jina kubwa, aliyefanya mambo makubwa baada ya Yesu Kristo, baada ya kuanza kanisa ni Paulo. Haleluya. Ni nani? Makanisa 50. Wakati anahubiri Injili amefungua zaidi ya makanisa 50. Yeye ndio mwanzilishi wa umisheni, hivi mnaoenda nyumba kwa nyumba kwa kusuasua. Yeye amefanya safari za kiinjili. Ni yeye ambaye ameandika zaidi ya nusu ya Agano Jipya na amefungua makanisa. Kwa hivi kanisa hili analiandikia akiwa gerezani, anasema mna mafarakano, hakuna watakatifu wana mafarakano. Nimearifiwa na wale wa nyumba ya Chloe ya kwamba kuna fitina, na hata sasa ndani ya kanisa la Mungu kuna fitina, kuna faraka, kuna mafarakano. Unanena jambo mtu aanguke, unanena jambo mtu achafuliwe, unajitenga na watu ili wasifanikiwe. Kuna makundi. Ukiendelea pale anasema hawa ni wanani? Wa Apolo, na wengine wanani? Kuna makundi ndani ya kanisa. Ikiwa una jambo hilo katika maisha yako, ikiwa unatenda hivyo, hautamwona Yesu. Kwa hivi hili ni kanisa, watu wameitwa na Bwana, wamemkiri Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, lakini hawajatakaswa, sio watakatifu. Dhambi ya asili na tabia za asili bado wanazo. Oh, haleluya. Wokovu na utakatifu sio kitu cha mchezo. Hebu soma Warumi 2:16. Nami nataka niseme na wewe namna ambavyo wewe mwenyewe unaweza ukajipima. Jipime kama wewe ni mtakatifu ama la. Namna ama jinsi ya kujipima kiroho chako. Jipime kiroho chako. Jiulize kama wewe ni mtakatifu. Warumi sura ya 2 mstari wa 16. Oh, ngoja tumalizie. Ulisoma andiko la Wakorinto wa kwanza? Bado tuongeze tu msisitizo wa kanisa. Wakorinto wa kwanza 6:6-8, lakini bila shaka wewe uliyepata Warumi utakuwa tayari. Tujipime. Karibu.
6:6-8 Biblia inasema, bali mwashtakiana ndugu kwa ndugu tena mbele yao wasioamini. Basi imekuwa upungufu kwenu kabisa kwamba mnashirikiana ninyi kwa ninyi, maana si afadhali kudhulumiwa? Maana si afadhali kunyang'anywa mali zenu? Mstari wa 8, bali kinyume cha hayo ninyi wenyewe mwadhulumu watu na kunyang'anya mali zao, maana hata za ndugu.
Haleluya. Paulo anawaambia Wakorinto na analiambia kanisa la leo, ziko tabia, yako mambo ambayo hayastahili watu wanaokwenda mbinguni kuyafanya. Wewe unampeleka mme wako kwa mjumbe wa serikali ya mtaa, mjumbe mwenyewe mganga wa kienyeji. Ndio Biblia inavyosema, yani ninyi mko kanisani lakini mnashtakiana.
Tena mnapeleka kesi zenu kwa watu ambao hata hawamjui Mungu. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa mlevi anagaragara, afu nakwenda akwambie mambo ya maisha yako. Kiroho chako kikoje? Kuna sauti unaisikia kweli ya Roho Mtakatifu mpaka ufike kwa serikali ya mtaa? Manake unaenda njia, mtaa wa kwanza, mtaa wa pili, ofisi ya pili, unauliza sio hapa, unaenda mpaka mabondeni. Hata Roho Mtakatifu hajasema unaenda wapi, hajakuuliza. Mpaka unafika unaanza kusema lele lele, alinipiga kichwa, akanishindilia, amenidhulumu. Huwezi kwenda mbinguni Yesu akirudi. Kwa sababu wakati dunia inatakiwa ije kwetu, sisi ndo tunakwenda kwa. Haipaswi kuwa hivyo mambo haya. Warumi,
2:16 Biblia inasema,
Biblia inasema,
katika siku ile Mungu atakapozihukumu siri za wanadamu sawasawa na injili yangu kwa Kristo Yesu.
yani nampenda sana Paulo. Ndio maana nasema ndio mwanadamu aliyepata kuishi, the greatest Christian. Anaandika kwa uvuvio, anaandika kwa mamlaka. Biblia nzima imevuviwa, lakini hii namba hii inasema siku ile Yesu Kristo atahukumu kwa hili neno mnalosikia, kwa injili ya nani? Mambo yote ya sirini. Jiulize mangapi unafanya sirini, alafu ukija hapa unabuza gauni linabuza mpaka chini. Waefeso 5:12 hata ule wa 9. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 nasoma mstari wa 6 hata ule wa 9. Biblia inasema kila akaae ndani yake hatendi dhambi, kila atendaye dhambi hakumwona yeye wala hakumtambua.